Alikuwa vizuri, alikuwa amepandwa vizuri, lakini kwa sababu ya mambo machache machache akaanza kubadilika. Yeremia akasema hivi katika sura ile ya pili, Yeremia mstari wa 21, nalikuwa nimekupanda kama mzabibu ulio mzuri, umegeukaje sasa na kuifuata njia ambayo haifai? Mwana wa Mungu, just listen here. Yule binti akaanza kuishi maisha ya mateso, akaanza kukaa maisha ya mateso. Iko hivi, nataka nikutie moyo wewe ambaye unaona umetokea familia kama hiyo, umetokea familia ambayo ina background ambayo, ndugu yangu, wazazi ni wanyapombe, wengine tu wanapigana kila siku, baba tu na mama waelewani kwa sababu ya mama wa kambo, kwa sababu ya chochote. Nikutie moyo katika jina la Yesu utavuka. Na Bwana atakushindia, kwa kuwa yeye ndiye Mungu atushindiaye, ambaye anaonekania wote, hajawahi kuacha mwenye haki tangu enzi za ujana.
Yes.
Daudi akasema hivi katika sura ile ya 37 Zaburi ya kwamba sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Zaburi ile ya sura ya 37 kuanzia ule mstari wa 27, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa hata siku hii, hata siku moja. Ndugu yangu, Mungu hajakuacha uteseke, Mungu hajakuacha uangamie, Mungu hajakuacha uendelee kupitia huzuni, bali atatokeza msaada, atatokeza njia, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Amina. Na Bwana anasema hivi, ninaomba nisome neno hili kwa ufupi sana, sura ya 112 Zaburi mstari ule wa kwanza. Msifuni Bwana, msifuni Bwana. Heri mtu yule amchaye Bwana, mtu yule apendezwaye sana na amri yake. Watoto wake watakuwa wenye uwezo katika nchi, kizazi cha watu waadilifu kitabarikiwa. Nyumbani kwake kuna mali na utajiri, haki yake hudumu milele. Baba alibariki neno hili na kulitakasa kwa jina lako Yesu Kristo. Ikapite kwa kila mmoja mmoja. Asante Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Msifuni Bwana. Heri yule mtu anayemcha Bwana wakati wa ujana wake. Napenda kwa